Karibu tena katika Siasa za Kanda awamu ya pili na ya mwisho. Tunajadili kuhusiana na swala zima la siasa na dini. Je, mambo haya yanaoana na kufungamana kwa kiasi gani? Katika studio za Nairobi tunaye Askofu Grace Muthoni Dalizu wa kanisa la Jesus Lives Ministries. Huko Tanzania tunaye ndugu Peter Msigwa ambaye ni mbunge wa Iringa mjini na vilevile ni mchungaji, na vilevile tumekuwa katika njia ya simu na Sheikh Ibrahim Lethome. Askofu, kuna hili swala la wamegusia swala la watumishi wa Mungu kupatiwa bahasha.
Yes, naam.
Ametaja yule na wanasiasa.
Na wanasiasa.
Sijui kama umewahi pata bahasha wewe.
Nimepata na siwezi kusema sijapata, lakini sikupewa kusudi niegemee upande mmoja.
Naam.
Niliitwa kwa sababu ya maombi na kupeana ushauri kwa jambo fulani.
Naam. Ndio.
Na nilipokuwa nikiamka kuondoka, nikaambiwa ya kwamba wacha tu nikubariki askofu. Sasa inapofika hapo huwezi kusema la, kwa sababu wewe ni mwanasiasa, siwezi kuchukua. Kwa sababu huyu pia ni kama ule mwingine anakubariki akiwa si mwanasiasa. Kwa hivyo ningesema kuna upande mbili kwa hii jambo la bahasha. Kama unapewa kununuliwa, because vile nimesikia honorable member wa Tanzania akisema kama ni kununuliwa hivyo si vyema, ili ubadilishe msimamo ama uweze kuegemea upande mmoja. Kwa hivyo ni jambo mbaya, kwa sababu hiyo ni kununuliwa na unawacha ile principle uko nazo, unaanza kufuata mtu mwingine na unasahau wewe mwenyewe umesimamia nini. Lakini unapokuwa unapatiwa bahasha kwa sababu umeomba, umepeana ushauri hata kwa mambo ya kisiasa, kwa sababu saa zingine unapata ya kwamba hata katika kanisa tuna wale wanasimama kwa mambo ya kisiasa. Kama kule niko kuna wale wamesimama katika kisiasa. Na unapoomba na yeye ama anapofaulu anakuambia na nataka nikuje tu niseme shukrani kwako kwa sababu ya kusimama na mimi kunipatia ushauri, basi nitakuletea hiyo bahasha. Kwa sababu mara nyingi ukisema bahasha ya brown inaweza kuwa ya brown, ya white ama ya pink.
Naam.
Lakini nasema hivi, sio vibaya kuchukua pesa za wanasiasa, kwa sababu wanasiasa pia wako miongoni mwetu. Kwa hivyo wanapokubariki utachukua, lakini ni kama ni kwa sababu ubadilishe msimamo wako ili utoke kule nje uanze kuimba wimbo wao na hali ile haukubaliani na mambo ambayo wanasimamia, basi hivyo ni vibaya. Utakuwa umenunuliwa na sio vizuri, hauna msimamo kama mkubwa wa dini ama mkuu wa dini ama kiongozi wa dini.
Na kuna wakati kunakuwa na mzozo, kwa mfano sasa Kenya kuna Rais Uhuru Kenyatta, kuna Raila Odinga. Nyinyi mnafanyaje kuwafikia watu wote?
Ningependa kusema saa zingine sio rahisi kuwafikia. Unajua hata ukiwa kiongozi wa dini saa zingine haupati hiyo fursa ama hupati hiyo jukwaa ya kuwafikia. Lakini kuna jukwaa nyingi unaweza ongea na watu, kwa sababu katika kanisa ama katika msikiti ama mahali pengine hatuwezi kusema watu wote wako katika chama moja. Kuna huyu ako mlengo huu na huyu opposition, huyu ni wa government na hivyo. Ningependa kusema kama kiongozi kile unafanya ni kwanza kuomba ili uweze kutuliza roho za wafuasi, kwa sababu hawa watu ni viongozi, lakini wale wanafanya wawe viongozi ni wale wako nyuma yao. Na sisi ndio tuko na hao watu. Kwa hivyo unaanza kwanza kuweka forum ama unaweka jukwaa ya kwanza kuwaongelesha, kuwaombea na kuwapatia ushauri kemkem, ili waweze kujua ya kwamba viongozi wao pahali wanakosea na waweze kuwafikishia habari, kwa sababu wengine katika hiyo tuseme makanisa ama katika misikiti ama hekalu unapata wanaweza kukutana na viongozi hawa.
Yeah.
Kwa hivyo unapotoa msimamo na unasema ya kwamba ni vizuri kuweka nchi mbele na kuweka pia wananchi mbele ama jamii mbele ya mahitaji yao ama hizi inaitwa nini, ambition zao, basi utapata hapo ndani kuna wale watawafikia.
Ndio.
Lakini vile vile ukiwa na nafasi ya kuweza kuwafikia, ni vizuri waeleze, waambie kwamba ni vizuri muweze kusimama kwa msimamo ambaye utapatanisha jamii kuliko kuwagonganisha, kwa sababu saa zingine matamshi yao, na si mambo mengine, ni matamshi tu.
Naam.
Hata katika hii makanisa ni matamshi. Usipochunga matamshi, watu wanaanza kuchukiana, chuki zinaingia, ukabila inaingia na mambo kama hayo. Kama sisi viongozi tunatakana tupatiane ushauri na pia kuwaongoza kwa njia ambayo inafaa, kuambia kweli mtu anahitajika kuchagua kiongozi, kwa sababu haiwezi You can't force somebody ama useme wewe lazima uchague huyu ama wewe uchague huyu, lakini unawapatia nafasi ya kidemokrasia na kuwaongoza, unawaambia wewe uko na kura yako, chagua ule unajua anahitajika kusimamia hiyo nafasi, kwa sababu wanaomba na ni kwa sababu ni wananchi na kwa sababu hao ni viongozi wao, watachagua. Wanapochagua, niseme hii ni kama mashindano, ule ataibuka mshindi, sisi wote tunafaa, tunastahili kusimama na yeye, hata kama viongozi wa dini tunastahili kusimama na kiongozi ambaye ameweza kuchaguliwa, na kama amechaguliwa vizuri na tumekubaliana, basi tuweze kumpatia support yote.
Naam. Bwana Msigwa, kule Tanzania wakati mmoja kulikuwa na tofauti za kidini kwamba watu wa Zanzibar wakataka kujitenga kwa maana kwamba idadi kubwa ya watu walikuwa Waislamu huko na kujitenga na upande wa Tanzania bara. Nyinyi kama viongozi wa dini wakati huo, nini mlifanya mpaka kukawa na mshikamano tena? Manake rais ni mmoja, lakini dini zilikuwa zinataka kuwatenganisha kwa namna fulani.
Si hasa kabisa Zanzibar walitaka kujitenga kabisa, waachane na muungano, isipokuwa walikuwa wanataka namna ya mfumo wa serikali zinavyoendeshwa ubadilike, kwa sababu sasa hivi tuna serikali mbili lakini Wazanzibari walio wengi walikuwa wanataka kuwe na serikali tatu, yani serikali ya visiwani, serikali ya muungano na serikali ya Tanganyika, kusudi wawe na wenyewe na madaraka yao mengi ambayo wanaamini kwamba yamemezwa na serikali ya Tanganyika, ambazo kimsingi na mimi nilikuwa naunga mkono kuwe na serikali tatu.
Naam. Naam. Naam.
Swala la kidini halikuwa na nguvu sana, japokuwa upande wa Zanzibar kuna Waislamu wengi, lakini bado kuna Wakristo na tunaheshimiana vizuri.
Naam.
Hata mimi kama mchungaji bado nina marafiki wengi Zanzibar, tunaheshimiana vizuri. Kunaweza kutokea machangamoto kidogo za hapa na pale, lakini Tanzania hatuwezi kusema kuna ugomvi wa kidini mpaka sasa. Tunaheshimiana vizuri. Kwa hiyo haikuwa ishu ya kidini hasa, ilikuwa ni swala la kisiasa. Baada ya katiba ya maoni ya katiba ile ya Warioba yalikuwa yamependekezwa serikali tatu ambayo ndio ilikuwa maoni, lakini baadaye chama kinachotawala kikalazimisha kwamba tuendelee na serikali mbili, ambacho kwa maoni ya walio wengi bara na visiwani wanaona kama hakuna haki inayotendeka. Kwa hiyo kimsingi halikuwa swala la kidini, lilikuwa swala la kisiasa. Kama ninavyosema, huku bara Wakristo ni wengi na Waislamu wapo, hatuna migongano ya kidini. Kulitokea rabsha kidogo kidogo, lakini huwezi kusema kuna mgongano wa kidini kati ya Waislamu na Wakristo. Tunaheshimiana vizuri na tunaamini kwamba kila mtu anayo haki ya kuabudu dini anayoitaka na jinsi ambavyo anaamini Mungu wake anamsikia. Hilo tunamshukuru Mungu kwa hapa kwetu Tanzania limeendelea kuwa jambo jema, japokuwa huwa vinatokea virabisha vya hapa na pale, ambayo hayo ni mambo ya kawaida kabisa. Kwa hiyo kama viongozi wa dini nadhani hili huwa tunajitahidi kwa pamoja, tunakaa pamoja, tunajaribu kuweka mambo vizuri, kuhakikisha kwamba kuwe na uhuru wa kuabudu dini kila mtu anayoitaka bila kugongana na watu wengine. Isipokuwa tu niongeze tu aliposema askofu hapo, ni kweli kabisa kwamba watu viongozi wa kisiasa wanashiriki kwenye makanisa au kwenye misikiti. Kwa hiyo wakitaka kutoa zaka, wakitaka kusaidia ujenzi, wakitaka kuchangia, huwezi kuwazuia. Lakini kuna hatari kubwa moja kwamba, kwa sababu mimi nimekuwa huko mara nyingi sana, wanasiasa wakipata platform huwa wanaitumia vizuri sana, kwa sababu anataka wini, anataka ashinde majority. Kwa hiyo usipokuwa mwangalifu wanaweza akakutumia. Mara nyingi utakuta makanisani wakiingia wachungaji au hasa wachungaji, sijajua sana kwenye misikiti, wanawaachia platform, wanajimwaga wanavyotaka, wakati walipaswa wakiingia kanisani wahubiriwe, waambiwe waache maovu, waache rushwa, wawe wanawatumikia wananchi. Sasa utakuta tena wao ndio wanapewa jukwaa tena wanaanza kuongea mambo yao. Kwa hiyo mimi nashauri viongozi wa dini tuwe bold kama wakina Yohana Mbatizaji. Kiongozi wa dini akija kwenye kanisa lako anatakiwa ahubiriwe, asipewe platform ovyo ovyo, kwa sababu atatake advantage. Na nasema hayo kwa sababu mimi na experience, ninajua jinsi viongozi wa dini ambavyo viongozi wa kisiasa ambao wanapenda ku take advantage kwa viongozi wa kidini.
Hayo ndio naweza kusema.
Naam, Bwana Lithome, kuhusiana na hili la Bwana Msigwa kuhusiana na kwamba watu wanatumiwa vibaya. Kwa mfano watu kule msikitini, je, viongozi wakija wale wa siasa wanaenda katika sehemu za mbele ama wanakaa na wanakuwa nyuma ya wengine, ama akija kama amechelewa anaenda katika nafasi yake?
Na sasa hapa kidogo Bwana Nabisa kuna tofauti, kwa sababu kwanza katika msikiti hakuna viti.
Naam.
Katika msikiti kuna ile inayo tunaita mimbar, ambaye ni sawa na ile pulpit, ambaye ni ya yule imamu peke yake ambaye anatoa hotuba pale msikitini.
Naam.
Watu wengine wote, hata akija mfalme, hata akija rais ama nani, wote hukaa kwenye mkeka pale chini, na yule anakaa mbele ni yule anayekuja, alikuja mwanzo.
Mm.
Inategemea umekuja saa ngapi. Ni kinyume cha dini yetu kumtanguliza mtu kwa sababu ya cheo chake cha kisiasa kule nje.
Mm.
Labda atakayetangulizwa, kama kwa mfano amekuja shekhe mmoja katika msikiti wa shekhe mwingine, anaweza kutangulizwa kwa sababu anaweza kupewa nafasi pale na akawazungumzia watu, kwa sababu pale ni mahala pa ibada. Anayetangulizwa pale ni yeyote ambaye atakuwa anaongoza ibada pale, sio mahala pa siasa, sio jukwaa la siasa. Kwa hivyo huwa hawatangulizwi. Kuna hili la kupewa sasa jukwaa la msikitini kuweza kuzungumzia hilo kabisa kabisa, hakuna kabisa katika msikiti kuwa kiongozi wa kisiasa atapewa. Yeye akija pale akae chini kama raia yoyote, na akija kuchelewa atakaa kule mlangoni kule nyuma, wanaomjua ndio watajua kuna kiongozi amekaa pale, lakini hakuna kutangulizwa kiongozi yoyote wa kisiasa kwa sababu ya cheo chake cha kisiasa.
Mm.
Labda awe sasa mwanasiasa halafu awe pia ni sheikh, kama vile alivyokuwa Sheikh Dor katika bunge lililopita. Tulikuwa na sheikh mmoja akiitwa Sheikh Dor pale msikiti, anaweza kuja msikitini na akatangulizwa.
Naam.
Na pia kuna hili swala la bahasha, nimesikia umemuuliza dada yetu hapo mchungaji. Bahasha hapa, ikiwa tunakusudia mchango, mwanasiasa kutoa mchango labda msikitini, kuna ujenzi pale, tuna mchango fulani ambao unafanyika pale, hawezi kuzuiwa.
Mm.
Lakini hapa kuna sharti moja, isiwe ule mchango wake ambao tunaita bahasha ya rangi yoyote ile, iwe anachangia ili kushawishi. Achangie kwa sababu ya kutaka thawabu kwa Mola wake, labda ameomba dua zake, anataka Mwenyezi Mungu amsaidie.
Mm.
Lakini ikiwa anakuja kutoa ili kushawishi, hiyo haikubaliki kabisa, halikubaliki kabisa. Na unajua kidogo tofauti na kanisani, hakuna ile mambo ya kusema naombewa kwa hivyo nitoe kitu fulani. La, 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 hakuna kitu kama hicho. Yeye kiongozi wa kidini ni lazima ajitahadhari sana, ajue yeye mwito wake ni mkubwa kuliko mwito wa kiongozi wa kisiasa, na mwito wake unatoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyemuumba, na yeye ndio anayefaa kumuongoza kiongozi wa kisiasa, sio kiongozi wa kisiasa kumuongoza kiongozi wa kidini.
Naam.
Kwa hivyo lazima tuweke tofauti hiyo waziwazi kabisa, Bwana Nabisa.
Naam, asante sana.
Naam.
Bi Dalizu, kuhusiana na lile la hawa wanasema kwamba hawabagui. Unaona kama katika Ukristo kuna hiyo changamoto kwamba
Kuna changamoto sana. Nimependa vile Sheikh amesema, na nimetamani ingekuwa hivyo katika kanisa, ya kwamba hauwezi kumpatia nafasi huyo mkubwa amekuja kanisani kwako mbele, aweze akae nyuma ama akae na wale wengine.
naam. Mm. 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 Naam. Mm.
Kwetu inakuwa tofauti kidogo kwa sababu Biblia inatuelezea kwamba we must give honor to whom honor is due.
Mm.
We must give honor to whom honor is due. Mheshimu ule anahitajika. Wote wanaheshimika, lakini kuna wale wana nafasi ya kuongoza wengine.
Mm. Mm.
Kwa hivyo katika kanisa kuna tofauti kidogo, kwa sababu akija huyo mkubwa ama ni president, ni mfalme, lazima tumpatie nafasi ya pale mbele, si kuongoza ibada, lakini apatiwe nafasi ya heshima, kwa sababu Biblia inatuelekeza hivyo.
Mm. Mm.
Na kwa hivyo tunapoangalia Biblia inatuambia give honor to whom honor is due.
Mm. Naam.
Hatuwezi kumweka nyuma, tunamweka mbele.
Naam.
Jambo lingine ningependa kusema ni kwamba lakini nimefurahia vile amesema kwao hakuna hiyo ubaguzi.
Mm. Mm.
Kwetu kunakuwa na hiyo tofauti tu ya heshima ya kuna ule kiongozi, na kwa hivyo rais hawezi kuja nimweke nyuma, lazima tumweke mbele, na sio kwetu tu, naona kwa makanisa nyingi ni hivyo, lazima unaelezewa ya kwamba rais anakuja, na kwa hivyo lazima uhakikishe security iko, Wanatembea kanisani, alafu baadaye kisha wanakuambia lazima umtafutie kiti mahali atakaa.
Mm. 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 Mm.
Kuna time kuna mama alikuja na alikuwa wa kisiasa, tuseme mke wa mkubwa katika nchi hii. Na alipokuwa akikuja kanisani kwetu, niliamushwa kama saa 10 asubuhi. Nikaambiwa unajua fulani anakuja na kwa hivyo lazima muandae mahali ataketi. Kwa hivyo ilibidi nitoke mapema kwa sababu ya heshima.
Ujipange.
Nikatoka nikakutana na watu wa security na wakaniambia unajua anakuja, tunataka kuona kule mahali ataketi, nyumba ile anaweza tumia, nyumba ya kujisaidia na mambo kama hayo. Na nikajua kwamba mkubwa ni mkubwa kwa sababu niliitwa kutoka kwangu. Na unajua hakuna vile unaweza kusema hapana, siwezi kuja. Lazima uwe mnyenyekevu kwa wakubwa wale Mungu amekupatia katika nchi yako. Kwa hivyo nilitoka na nikaenda tukapanga na akaja, na baada ya hiyo tukamuongoza kwenda katika ofisi. Ningependa kusema hivi, mambo ya kisiasa na dini, sisi wenye kupatiwa uongozi wa dini tuko juu ya wanasiasa, kama vile Sheikh amesema, na nimependa
Naam. Alivyosema.
alivyosema. Amesema vizuri sana na ana msimamo mkali vizuri. Ningependa kusema sisi ndio tuko na huo msimamo. Na vile pia Bishop amesema akiwa kule MP wa Tanzania, Honorable, amesema vizuri pia, akasema ya kwamba tusiangalie tu mambo kutumiwa, na ni vibaya kutumiwa kwa sababu mara nyingi ndio wanataka kukutumia. Lakini ningependa kusema kwa sababu tuna mwito na tumeitwa na Mungu, lazima tujue ya kwamba Samuel ndiye alikuwa anaongoza Saul na Samuel ndiye aliongoza Daudi. Kwa hivyo sisi kama manabii ama sisi kama viongozi ambaye Mungu ametupatia ama sauti katika dini ambazo tumepatiwa tusimamie, tunatakana tujue ya kwamba kuna nafasi ile Mungu ametupatia na tusiweze kwenda chini ama kukua compromise. Tuseme kushikwa, compromise inaitwa nini kwa Kiswahili? Kwa compromise, unajua kubadilishwa, kushawishiwa vibaya, kwenda upande mwingine.
Labda umeathirika, kushawishiwa. Naam. Naam.
Tunatakana tusimame kidete ili tuweze kuelekeza nchi, tuelekeze sekta tofauti, tuweze kuangalia uchumi uko vipi na nini tunaweza kusema. Na ningependa kusema pia kuna makundi mbalimbali ambaye Yes, katika kumalizia ningependa kuna vikundi mbalimbali ambaye tunaye ya kidini.
Katika kumalizia.
Ni vizuri kutumia hiyo platform ama kutumia hiyo jukwaa kuweza kuelezea viongozi wa kisiasa vile wanastahili kufanya mambo, na si kuwaelezea kwa njia ya kila mara kuwakosoa, kwa sababu mara nyingi wanafanya makosa, hata sisi pia tunafanya makosa.
Nafasi ya.
Kwa hivyo ni vizuri kuelewa kwanza kwamba kwanza hao ni binadamu, alafu wakapatiwa uongozi.
Naam.
Sisi pia tulikuwa tu wa kawaida tukapatiwa uongozi.
Naam.
Kwa hivyo ni vizuri kusemezana, kuongeleshana katika forum tofauti tofauti ili tuweze kusaidiana.
Naam. Naam.
Yeah.
Asante sana Mheshimiwa Peter Msigwa kwa dakika moja. Maoni yako ya mwisho kuhusiana na ile suala la siasa na dini.
Kwanza kabisa wale ambao wanaamini kwamba Mungu amewaita, pamoja na kwamba ni maaskofu au wachungaji, kama Mungu amewaita waingie kwenye siasa, wasiogope, watakuwa wanawatumikia watu na ni watu wa jamii.
Naam.
Lakini la pili, wale ambao ni viongozi wa kidini wasiogope kukemea, kushauri, kuhamasisha, kuhakikisha viongozi wa kiserikali, viongozi wa siasa wanakuwa kwenye mstari mzuri. Wasiogope, wafanye kazi ya kitume. Na mara nyingi kama nilivyosema mwanzoni kwamba akija rais kanisani kwangu, akija kiongozi yote wa kisiasa kanisani kwangu, anakuja kuhubiriwa neno la Mungu ili apone. Yeye haji kwa ajili ya kuongea mambo yake ya kisiasa. Kwa hiyo mimi kama mchungaji lazima niwe bold kuhakikisha namlisha neno la Mungu ili apone, aongoze nchi vizuri. Kwa hiyo viongozi wa dini tusiwe waoga, tusiwe intimidated na viongozi wa kisiasa wanapokuja makanisani kwetu.
Naam, asante sana. Tunafunga kazi na Sheikh Ibrahim Lethome. Maoni yako ya mwisho kuhusiana na swala hili?
Maoni yangu ya mwisho, watu wasiwashawishiwe na kuambiwa kuwa wana viongozi wa kidini hawafai kujiingiza katika siasa. Mimi nafikiri siasa zitakuwa zimepigwa msasa na zitaboreshwa ikiwa viongozi wa kidini watajihusisha, lakini kwa lengo gani? Kwa lengo la kutoa mwongozo, kwa lengo la kuhakikisha pia kuna uadilifu, na pia wasio wanalemea mrengo wowote wa kisiasa wajue kuwa kunapotokea mizozo ya kisiasa, Mahala pa kukimbilia ni kanisani, mahala pa kukimbilia ni msikitini, mahala pa kukimbilia ni kwa huyo kiongozi wa kidini. Kwa hivyo kama dada yetu alivyosema, amenikumbusha neno compromise kwa Kiswahili, asishawishiwe na wanasiasa. Yeye ndiye kiongozi, anafaa kumwongoza huyu mwanasiasa kwa sababu ana mwito kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Naam, asante sana. Imekuwa ni fahari yangu kuendesha kipindi hiki, na hivi leo imekuwa ni siku ya neema chungu nzima, manake nimekuwa na Askofu Grace ambaye jina lake ni Neema. Tunaweza kutafsiri hivyo katika lugha ya Kiswahili. Kwa hivyo nafikiri nitajazwa na neema sana. Amekuwa hapa katika studio za Nairobi. Vile vile tumekuwa na mchungaji Peter Msigwa kutoka Dar es Salaam, Tanzania, ambaye ni mbunge wa Iringa mjini wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, na vile vile tumekuwa na Sheikh Ibrahim Lethome ambaye ametoa hoja muhimu sana kuhusiana na namna hivi vitu vinaoana, yani siasa na masuala ya dini. Mimi ni Paul Nabiswa, endelea kutazama vipindi vya KTN News. Kipindi kijacho ni Afrika Mashariki ambacho kinaletwa na Francis Mtalaki kutoka katika pwani ya Kenya.